Hivi unajua kama Watanzania tuna utajiri wa ngoma na utamaduni wa kipekee zaidi duniani? Hilo halina utata. Haya sasa, hebu pata picha. Kila kabila lije na muundo wa kipekee wa utamaduni wake na halafu wakutane pamoja jukwaani. Uhondo huu usikupite. Njoo tujumuike katika tamasha la Tulia Traditional Dancers Festival litakalofanyika mjini Tukuyu mkoani Mbeya. Vikundi zaidi ya 100 kutoka mikoa 31 ya Tanzania bara na visiwani Zanzibar vitashiriki na kuthibitishia kama ngoma ni kazi na pia ni ajira, na zitatolewa zawadi mbalimbali kwa washindi kama pikipiki na fedha taslim. Mgeni rasmi ni Dr. Tulia Ackson, naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akiambatana na wageni wake Dito Mpoki, Mwasiti, Mona Lisa pamoja na Kennedy the Remedy. Tamasha litafanyika kuanzia tarehe 26 hadi tarehe 28 mwezi wa 9 2019. Kauli mbiu ni tuenzi utamaduni wetu.
Nashukuru leo Tulia Trust tupo kata ya Ilemi, shule ya Lyoto, shule ya msingi. Tumefurahi kufika shule hii na sio kwa mara ya kwanza, leo ni mara ya pili wengine kufika hapa. Na leo tumekuja kukabidhi msaada mdogo ambao uko mbele yetu hapa. Kama tunaona matenki mawili ya lita 5,000 5,000, kwa jumla ni lita 10,000. Lakini kabla ya matenki tulikuja kuleta mifuko ya simenti 100 yenye thamani ya shilingi 1,500,000. Na leo tumeleta matenki haya, thamani yake ni shilingi 1,880,000. Lakini kama Tulia Trust na taasisi ambayo inajishughulisha na miundombinu ya elimu na afya, hatuahidi kuishia hapa. Tutakuja tena na tena na tena hadi wao watuambie basi msije tena. Lakini sisi tutakuja, tutawasaidia kadri tuwezavyo. Na sio tu shule ya Lyoto, tumekuwa tukitembelea shule nyingi na tutaendelea kufika shule nyingi kwa sababu taasisi imedhamiria kuboresha miundombinu ya elimu pamoja na afya, ambayo na taasisi iko chini ya Dr. Tulia. Na yeye leo angeweza kuja hapo kukabidhi matenki haya, lakini kidogo imekuwa ni changamoto kwa sababu ya kazi zake za kiofisi, hivyo hayupo, yuko kwenye shughuli zingine za kiserikali. Lakini sisi kama watendaji kazi wake tunamwakilisha leo hapa. Matenki haya walimu waliomba siku ambayo walifika, waliona kwamba kwa sababu eneo lao la shule lina changamoto ya maji, lakini waliahidi kwamba wakipata matenki haya itawasaidia watoto kwa kiasi kikubwa kuwa na maji kwa muda mrefu hapa shuleni. Na sisi tukaona ni vyema leo kuja kuyakabidhi ili waendelee kuyatumia wakati tunaandaa vitu vingine pia kuwaletea, kwa sababu changamoto nyingine ambayo iko wazi, kuna upungufu wa vyoo, lakini pia madarasa na madawati. Na vyote kali ambavyo tunaendelea kutafuta na wadau wengine, na sisi nguvu kazi ya taasisi yetu, tutakuja na tutayakamilisha hayo yote. Ni Mungu tu akitusaidia uzima tutaweza kufika hapo. Kikubwa tunachoomba walimu wetu kwamba wasichoke kulea watoto hao, kwa sababu kiukweli watoto ni wengi kwenye shule hii na changamoto inazidi kuwa kubwa zaidi. Lakini naamini kwa wao wataweza kufanya yoyote na Mungu atawasaidia, watafika mbali zaidi, kwa sababu watoto hao ndio ambao kizazi cha kesho, lakini pia ndio viongozi wa baadaye. Kwa tukiwalea hapa tutapata wakina Tulia wengine wengi zaidi kutokea shule hii pia.
Kwa jina naitwa Mwalimu Sharifa Isa, ni mwalimu mkuu wa shule ya msingi Lyoto. Kwa kweli kwa ujumla ni kwamba tumefurahia sana ujio wa Dr. Tulia Ackson, lakini pia kikubwa zaidi tumefurahia msaada aliotuletea kwa siku ya leo. Si kwamba ni msaada wa mara ya kwanza, amekuwa akitusaidia kila tunapokuwa na uhitaji. Kila tulivyokuwa tukimueleza kwamba tuna uhitaji wa kitu fulani, amekuwa akitusaidia. Lakini kwa siku ya leo tunafurahi zaidi kwa kuwa amekuja kutekeleza ahadi aliyokuwa ametupa siku za nyuma kwamba atatuletea matenki ya maji. Ametupa matenki ya maji ambazo ni jumla ya lita 10,000 ambao tunaamini kabisa kwa adha ya maji tuliyokuwa nayo zitaweza kutusaidia katika kiwango kikubwa sana. Hivyo tupende kuwaomba wawakilishi wake waliofika mahali hapa leo waweze kutufikishia shukrani zetu za dhati kwa Dr. Tulia Ackson, lakini pia sio kwake peke yake, pia mimi niseme kwamba atufikishie shukrani zetu kwa chama tawala, kwa sababu tunaamini kwamba ndicho kilichomlea mpaka akaweza kufanya vitu kama hivi. Pasipo chama hicho sidhani kama angeweza kufanya vitu kama hivi. Lakini pia tuweze kumshukuru Dr. Pombe Joseph Magufuli kwa sababu tunaamini kabisa yeye alimuona. Pasipo yeye kumuona sisi tusingemuona pia.
Kwa hiyo ni chain fulani ambayo imeunganishwa, ambayo sisi kama wananchi tunajivunia kwamba uwepo wa serikali iliyopo inatupa msaada mkubwa. Kila tunapokuwa na uhitaji hatujasita kusema na wao hawajasita kutusaidia. Hivyo tuweze kufikisha shukrani zetu hizi, lakini pia tuseme kwamba msituchoke, kwa sababu bado tuna uhitaji mkubwa katika vitu vingi sana. Tuna uhitaji wa vyoo, tuna uhitaji wa vyumba vya madarasa, tuna uhitaji wa madawati. Kwa kila pale tutakapozidi kuwafuata, tunaomba msituchoke.
Kwa majina naitwa Pascal Musa. Tunashukuru sana kwa matenki haya na Mungu ambariki Tulia Ackson kwa kuletea matenki haya, tutusaidia sana.
Kwa majina naitwa Agata William Ngole, diwani viti maalum wa jiji, naitokana na Chama cha Mapinduzi. Ninasema jamani, sina la kusema. Mungu ametupa hii tunu, sielewi tufanye namna gani. Hii keki aliyotupa ni nzuri sana na tunaomba tuitumie. Ninawasihi Watanzania wenzangu kwamba jameni, hii tunu tuliopewa Mbeya, wana Mbeya kwa kweli jamani, Mungu ametujalia. Tunashinda tuseme nini? Yaani rais wetu kitu alichotupa kwa Mbeya hii tunamshukuru sana na Mungu amjalie, sababu ni viongozi wangapi ambao wameweza kuwa viongozi hawawezi kusikiza mambo ya wenzao wanapolalamika watu wa chini. Lakini ndugu yetu Tulia, jamani, hatuna la kusema. Tulia ni mfano. Tulia ni mama wa mfano kabisa na yuko kiumama kweli kweli. Kwa hiyo mimi sina la kusema jamani, nasema tu asante. Naomba tumfikishie huu ujumbe au wale wawakilishi wafikishe huu ujumbe kwamba wanasema eti wana Ilemi asante sana na Mungu akubariki. Bado tu tutaomba tena kumtumia kwa sababu bado tunahitaji mahitaji mengi tu. Kwa mfano tu ndani ya shule hii kama tunavyoona kuna mapungufu mengi mengi. Nadhani pale tutakapofikia kutekeleza tutayatekeleza, ambayo yatatushinda basi tutaangalia kwa hapo mbele. Nadhani tutabaki kumtumia ile, tutaendelea kumtumia mpaka kufikia miaka ijayo hiyo. Bado ni kiongozi. Mimi ninavyosema kama mama natoa baraka kwamba huyu ni kiongozi wetu wa Mbeya hii. Mungu atujalie, ataendelea kututekelezea masuala yote ambayo yanahitajika ndani ya vipengele vyote vilivyopo hapa Mbeya, atavimalizia.
Majina naitwa Uswege Mpole Mwambani, ndiye mwenyekiti wa kamati ya shule. Lakini mengi ameyazungumza mwalimu mkuu kwa sababu ndo yupo karibu na shule kwa namna ya kwamba kila asubuhi yupo shuleni. Kwa hiyo matatizo yaliyopo shuleni anayafahamu vizuri sana. Lakini binafsi niseme tu kwa niaba ya wazazi wa shule ya msingi Lyoto ni washukuru sana. Kwanza nimshukuru sana Tulia Ackson kwa binafsi yeye kama yeye, kwa sababu wako viongozi wengi wamepita, lakini huyu mama pekee ameweza kutusaidia. Ninaamini ni moyo wake tu. Kwa hiyo Mungu tu amsaidie katika hili. Lyoto tuna changamoto nyingi sana. Nafikiri alikuja aliziona na hii ahadi alituahidi na ametekeleza. Mimi nimpongeze kwamba kwa moyo huo Mungu tu aendelee kumsaidia.